Habari Tanzania, kupitia kampeni la Taji la Mwanamke 2024, mimi ni mmojawapo waliopiga mwingi huu mwaka. Labda nikwambie kwa majina, naitwa Beatrice Edward Mwaringo almaarufu Address Design. Nimepata huu maarufu kupitia comment niliyoiposti kwenye peji ya Mheshimiwa Rais wetu wa nchi ya Tanzania. Kiukweli kupitia comment niliyoiposti kwenye peji ya Mheshimiwa Rais, hiyo siku nilikuwa nimeamka katika shughuli zangu za kila siku. Kwa hiyo muda ulipofika, labda si niseme mapumziko au ilikuwa ni stress, nikachukua simu yangu kupitia mtandaoni kuangalia hili na lile, lakini nilipofika kwenye peji ya Mheshimiwa Rais nikakuta wengi, kila mtu pale ana comment kitu chake, lakini mimi wakati nimekaa kwenye cherehani yangu, kilichonijia kichwani nikaona tu niseme okay, kwa vile yupo kwenye kazi zake nje, naweza nikamwomba aniletee zawadi ya cherehani. Ni kitu nilikuwa naandika kujifurahisha kama wanavyojifurahisha wengine. Kwa hiyo sikutarajia kwamba itajibiwa au itaonekana kwa mtu yoyote, lakini mwisho wa siku imekuja imeonekana na Mheshimiwa Rais akawa amenijibu, na kiukweli hata zawadi za cherehani zenyewe nishazipata. Nashukuru sana. Naweza nikakujulisha ni vipi nilipata ujumbe, nimejibiwa comment niliyoiacha kwenye peji ya Mheshimiwa Rais. Siku hiyo ilikuwa mida ya alfajiri saa 12, alinipigia rafiki yangu. Rafiki yangu ana masiara mengi, anaweza hata akaamka asubuhi amekuandikia cheki ya pesa, ameiedit, anakuambia nishakutumia hela. Kwa hiyo alivyoniambia, we mamako amekujibu, kunichukulia masiara, nikasema ah, huyu naye. Lakini baadaye nilivyokaa na kuangalia ile screenshot aliyonitumia, nikaamua niende mwenyewe kwenye peji ile. Ni click zaidi ya mara 7 au 8 kuangalia ni yeye kweli kanijibu au ni hawa vijana na peji zao, kila mtu anajiita anavyojua. Lakini nilivyofuatilia, nimeclick mara kadhaa, nikakuta ni kweli. Nilitoka ndani napiga kelele, nadhani hata wadogo zangu walizani labda si kuna nyoka au kuna nini. Nikamfuata mdogo wangu Adolf, nikawa namwambia hebu njoo uone rais ametujibu comment. Yeye mwenyewe alivyoamka akawa ananiangalia, anaangalia na ile comment sasa, sister mieyusho bwana huyo. Lakini baadaye nilivyomrudisha kwenye page yenyewe, yeye mwenyewe alivyoona ndo sana kuja ile taharuki, tunaanza kufurahi, tunapiga kelele. Baada ya hapo wafanyakazi wangu walipokuja kazini wote nikawa nawaonyesha, kila mtu kweli alifurahi. Na nakumbuka muda wakati tumefurahi, wengine walidoubt, lakini wengine wakasema ila ni kweli, lakini ni page ya rais. Tulivyokaa kama kuanzia saa 4 ile na nusu, ndo hapo basi simu zikaanza kuita nyingi sana, kila mtu kuuliza imekuweje, imeanzeje, ilikuwa kuwaje mpaka uka comment. Kiukweli maswali yalikuwa ni mengi, lakini mwisho wa siku ikabidi niwaeleze jinsi ilivyotokea mpaka nika comment. Kupitia ile comment kiukweli imebadilisha maisha yangu kutoka step 1 au 2 mpaka 10 nilipofika. Kwa sababu hii hapa imenisaidia. Watanzania wengi walikuwa hawanijui Beatrice ambaye ni Address, anafanya nini, anajishughulisha na nini. Na ukiangalia biashara yangu ninayoifanya najihusisha nayo ni ya kushona nguo za kike na za kiume. Na nimeianzisha Tanzania mwaka jana mwezi wa 11. Kwa hiyo ilikuwa bado ni katikati ya maandalizi, ndio imekuja imetokea kitu kama hiki, na nashukuru Mungu wa Tanzania wamenipokea na bado wanaendelea kufuatilia bidhaa za Address. Kuhusu akaunti yangu labda ya Instagram, nilikuwa na followers kama 140,000, lakini mpaka sasa hivi kuna 178,000 kitu kama hicho. Kwa hiyo kuna zaidi ya watu tuseme 20,000 na kitu wameongezeka na bado wanaendelea kufuatilia kujua Beatrice ni nani, anajishughulisha na nini. Kama mwanamke mwenzangu, kuna wakubwa, kuna wadogo zangu, naweza nikakuacha na ujumbe ufuatao. Sisi wanawake ni majasiri, tunaweza chochote kile kilichoko mbele yetu. Kikubwa aibu na uoga inabidi tuachane nazo.
Taji la Mwanamke 2024 Kaupiga mwingi.